Kimsingi Yesu hakuzaliwa, aliyezaliwa ni Kristo.
Ni kweli.
Na ni muhimu sana kila mtu ajue kwamba unaposema Yesu amezaliwa, ni Yesu yupi wewe unamsema? Kwa sababu inawezekana kweli kuna Yesu aliyezaliwa.
Zaliwa
Kwa nini? Kwa sababu katika Biblia wako wa Yesu kama aina 5 au 6
ambao wako kwenye maandiko.
wako kwenye maandiko matakatifu, ambapo Yesu wa kwanza kabisa anapatikana kwenye kitabu cha Wakolosai sura ya 4 na mstari wa 11.
Wakolosai 4 mstari wa 11.
Kitabu cha Wakolosai 4 na ule mstari wa 11. Hebu soma pale. Na Yesu aitwaye Yusto.
Ehe.
Hao ni watu wa tohara, tena hao peke yao ni watendaji wa kazi pamoja nami kwa ajili ya ufalme wa Mungu, nao walikuwa faraja kwangu.
Amen.
Anazungumza nani? Paulo.
Ndio.
Anasema kuna Yesu aitwaye Yusto alikuwa mtendakazi pamoja nasi. Manake alikuwa ni kati ya wanafunzi pia wa Yesu
Waliokuwa wanaambatana na
na Paulo, na naye ni Yesu amezaliwa huyo.
Ndio.
Huyo ni nambari 1, ni Yesu ambaye ni binadamu.
Yesu Kristo.
Anaitwa Yusto.
Ndio.
Yesu. Yesu namba 2 ni Matendo ya Mitume sura ya 13 na mstari wa 8
Matendo ya Mitume sura ya 13
na mstari wa 18 na mstari wa 8. Huyu ni Yesu ambaye ni mchawi sasa.
mstari wa 8 anasema, lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake, akashindana nao katika kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. Mstari wa 9. Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo, akijaa Roho Mtakatifu, akamkazia macho akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, huachi kuzipotoa njia.
Mstari wa 6.
Wa 6, nitasoma kwa jina la Yesu. Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar Yesu.
Huyu ni Yesu wangapi?
Wa pili.
Ni nani huyu?
Huyu ni mchawi.
Naye anajiita nani?
Yesu.
Sasa wewe unaposema Yesu ndio aliyezaliwa, utuambie ni Yesu yupi? Kwa sababu hata wachawi walizaliwa na majina nani?
Ya Yesu.
Yesu. Na Yesu nambari 3 ni Yesu wa miezi 6, ambaye kwenye kitabu cha Luka sura ya 1 na mstari wa 26 anaitwa Yesu wa miezi 6.
Ndio. Nitasoma kwa jina la Yesu. Mwezi wa 6, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Ndio.
Mstari wa 28, akaingia nyumbani mwake akasema, Amen.
Akamata break hapo. Nilichokuwa nataka tuone ni mwezi wa ngapi?
Wa sita.
Wa 6. Sasa Yesu huyu ambaye yeye ni wa mwezi wa tarehe 25 mwezi wa 12 ndio huyu hapa. Mwezi wa 6 Mariamu anapewa taarifa.
Ndio.
Mwezi wa 12 Yesu anazaliwa. Ana miezi mingapi huyu?
Miezi 6.
Huyu sasa ni Yesu namba ngapi?
Namba 3.
Namba 3, premature, ambaye hajatimiza umri wake wa kuzaliwa.
Hajakamilika.
Kama malaika anatoa taarifa mwezi wa 6, manake mwezi wa 12 tarehe 25 mtoto ana miezi mingapi?
Miezi 6.
Anazaliwa huyo.
Anazaliwa na miezi 6.
Sasa watu na akili zetu kabisa na nguvu zetu na elimu yetu, tarehe 25 hii tuna Yesu wa miezi mingapi?
6.
Miezi 6. Huyu ni namba ngapi?
Namba 3.
Namba 3 ni ya Yesu huyo.
Namba 4
Ndio.
ni Yesu mwana wa Mungu. Kuna watu ambao wakiwa wanasali asema kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, sina shida kabisa. Aliyezaliwa ni nani? Ni Yesu au ni Kristo? Kama Yesu ni mwana wa Mungu anayezaliwa hapa, manake hakuna Yesu, hakuna mahali maandiko yanasema aliyezaliwa ni Yesu. Malaika wanathibitisha amini kwamba aliyezaliwa ni Kristo.
Ndio.
Umeelewa?
Amen.
Sasa ukisema kwamba kwa jina la Yesu na Kristo ndiye mwana, mwana ndiye anayezaliwa, Yesu hakuzaliwa.
Ni kweli.
Sasa ukisema kwa jina la Yesu mwana wa Mungu, hauko sahihi hata kidogo.
Ni kweli.
Hauna usahihi hata kidogo.
Ni kweli.
Kwa sababu Yesu hazaliwi. Anayezaliwa ni nani?
Ni Kristo.
Kristo kwa jinsi ya mwili.
Mwili.
Yesu ni Mungu kwa mujibu wa maandiko.
Ndio. Ndio.
Na Kristo anasema mimi nimekuja kwenu kwa jina la Baba yangu, hamkunipokea. Mwingine akija kwa jina lake mtampokea huyo. Kama Kristo amekuja kwa jina la Baba, wewe unamhitaji mwana wa Mungu? Yeye anasema nimekuja kwa jina la Baba yangu,
Ndio.
Hamkunipokea.
Mkanipokea.
hamkunipokea.
Ndio.
Lakini mwingine akija kwa jina lake, huyo mtafanya nini?
Mtampokea.
Mtampokea. Yohana 4 na mstari wa 24.
Kitabu cha Yohana sura ya 4 na mstari wa 24, nasoma kwa jina Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Mungu ni Mungu ni roho.
Roho.
Amen.
Na wale wanaotaka kumwabudu wanapaswa kumwabudu katika roho
Na kweli.
Na kweli.
katika roho na kweli. Yohana sura ya 5 na mstari wa 43.
Kitabu cha Yohana sura ya 5 na mstari wa 43 ninasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu.
Anayeongea ni nani?
Ni Kristo.
Ni Kristo.
Kristo.
Amekuja kwa jina la nani?
La Baba yake.
La Baba yake.
Hilo jina ni nani?
Yesu.
Yesu mwenyewe.
Wewe unayetamka kwa jina la Yesu mwana wa Mungu, uko sahihi au hauko sahihi?
Hauko sahihi.
Ndio maana ya meza ya makuhani.
Amina.
Hii ndio maana ya. Kwa hiyo hapa tunaweza tukarushiwa mawe, na sasa hivi nafikiri kuna watu wana hasira kwenye redio na kwenye TV.
Kabisa.
Ungekuwa karibu angekupiga jiwe.
Nakwambia mnapata wapi karatasi?
Ndio maombi yake. Kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Sasa unayaweka maneno vizuri sana. Ni kweli Yesu ni Mungu aliye hai, lakini Yesu sio mwana.
Hai. Amina.
Yesu ni Mungu.
Yeye mwenyewe anasema nimekuja kwa jina la Baba yangu, hamkunipokea.
Yangu. Ndio.
Mwingine akija kwa jina lake, huyo ninyi mtampokea.
Ndio.
Wewe jina la Yesu mwana wa Mungu unalipata wapi? Huu ni ufinyu wa kutokuelewa maandiko matakatifu.
Amina. Ndio.
Kwa hiyo huyu ni Yesu namba ngapi?
Namba 4.
Namba 4.
Namba 4.
Ndio.
Yesu mwana
Wa
Wa Mungu.
Mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu.
Ni feki. Yesu namba 5. Yesu namba 5. Huyu sasa ni Yesu wa kipagani ambaye kuna Yesu Jesus mcheza mpira wa Wako wengi tu, sijui wanachezea timu gani.
Jesus Morocco.
Morocco wale.
Jesus Morocco.
Ehe, wanajiita Jesus. Ni binadamu wacheza mpira wale. Elewa. Yesu nambari 6, huyu ndiye kiboko ya wachawi. Anaitwa Yesu aitwaye Kristo. Mathayo 1 na mstari wa 16.
Kitabu cha Mathayo sura ya kwanza na mstari wa 16, nasoma kwa jina Yesu Kristo wa Nazareti. Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu, aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo.
Huyo anaitwa Yesu aitwaye nini?
Kristo.
Kristo. Aitwaye Kristo. Yesu aliyekuwa ndani ya Kristo, yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake.
Amen.
Ndiye Yesu halisi. Kitabu kile cha Yohana 17 na mstari wa 3.
17 Yohana mstari wa 13 mstari wa 3 nasoma kwa jina la Yesu.
Mstari wa 3.
Na uzima wa milele ndio huu,
Uzima wa milele ndio huu,
wakujue wewe Mungu wa pekee
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Yesu aitwaye Kristo ndiye Mungu wa kweli na wa pekee.
Kabisa.
Ana utofauti wake kabisa, ana namna yake tofauti na wale wengine wote wanaotajwa au wanaotamkwa katika maandiko matakatifu.
Amen. Amen.
Mwenzetu, unamjua Yesu yupi?
Unayemjua wewe.
Kuna aina ngapi hapo za Yesu?
Sita.
6. Ukicheza unaweza ukaruka na namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, ukamsahau namba 6 katulia tu.
Ndio.
Ndio pale watu wanapochanganyikiwa kwamba Kristo amezaliwa kwa jina ya
Amen.
Mungu alikuwa ndani ya Kristo. Ili kutofautisha hawa wa Yesu wote, ni lazima ujue kutamka Bwana Yesu Kristo au Yesu aitwaye Kristo.